Baba shikamoo.
Marhaba.
Mema.
Kwema sasa.
Safi. Unafika kijijini?
Anaelekea hapo kijijini.
Twende nikupe lifti. Fungua mlango.
Mtaka wapi? Lakini mbona mmejaa humu?
Na?
Naona mmejaa. Kwa mwenyewe nendeni.
Hapa sisi niko na mke wangu tupanda twende.
Hapana, sisi imejaa. Hamna kwa kukaa bwana. Nendeni.
Sisi hizi hapa au?
Mtaka wapi? Naona mmejaa humu.
Ti hapa mzee wangu, sisi hizi hapa.
Hapa naona bwana tangulia. Mimi nitakuja. Kweli mmejaa, umepakia watu wengi humu. Ni kweli kabisa.
Haya sawa, haya sawa. Haya sawa. Funga mlango. Haya sawa mzee.
Eh?
Haya sawa.
Tangulia, mimi nitakuja bwana.
Haya haya.
Asante.
Haya. Haya.
Hakuna tatizo eh?
Haya.
Tangulia.
Ndio. Sasa basi tuwapitaje jamani? Mimi huko siji, tafuta njia nyingine. Hata siku moja siwezi kushuka huko.
Sasa wewe uling'ang'ania twende kwetu. Ni huku.
Wewe usinikomoe kwa sababu nimekwambia twende kwenu. Haya twende, twende. Teremka kabisa nisikuone maana nitakuangukia mwisho wa siku.
Wewe umeng'ang'ania twende kwetu, twende kwetu ndio huku.
Twende. Wewe mwanamke wewe unaninyanyasa wewe. Wewe.
Taratibu na mtoto.
Teremka mpaka mwisho nisikuone nitakuangukia ujue.
Huyo mwanangu tu mimi. Mtoto, mtoto. Mume wangu mtoto.
Nizuie, nizuie. Nizuie. Wewe mwanamke.
Sasa mbona umefika?
Sasa wapi sasa? Mbona huku ni polini?
Ni huku. Wewe si unang'ang'ania twende kwetu?
Safari yote hii bado tu.
Yaani twende, hiyo ndo kwanza, hicho ndo kwanza kiduchu. Mbele kinakutusubiri.
Mimi nitarudi. Usiletee mambo ya ajabu hapa. Gari yangu haiko mbali. Nitarudi.
Vipi, naweza kunywa maji haya?
Kunywa tu hayana tatizo, ndo maji ya kwetu haya.
Jamani, jamani, jamani. Haya, karibuni, karibuni, karibuni wanangu, karibuni.
Asante mama.
Bibi. Jamani kibibi. Haya, karibuni.
Asante.
Salama lakini. Haya, karibuni. Huku ndo kwetu huku. Kibibi. Karibuni wanangu, tupiteni ndani. Tushafika. Si hapa.
Jamani, nimekuteni. Nililokuteni hapa ile siku imefika. Na mtoto wenyewe ndo huyu.
Sawa sawa.
Ah, ndio huyo.
Huyu, namuona huyu?
Tumemwona.
Ndo huyu.
Tumemuona.
Sasa babake yumo ndani.
Eh. Eh.
Sasa mbona babake hatujamuona?
Ngoja nikamchukue
Kamchukue tumuone.
Kamchukua.
ili tuje kumuona, mumuone
Ndio.
Ndio.
kama ndo.
Haya, sasa.
Sawa sawa.
Habari ya saizi?
Nzuri, salama.
Salama.
Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Marahaba.
Nzuri.
Za siku.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi hali ya mtoto?
Kwa kweli namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Naona kisha kuja kwa bibi yake, Bipili. Karibu mwanetu.
Asante sana mama.
Sema kwambieni kama nina mgeni jamani. Mgeni wenyewe ndo huyu.
Aha.
Ah.
Kwa hivyo nimemleta. Baba, hawa ndo wenzangu.
Naam.
Unavyoniona mie na hawa ndo hivyo hivyo.
Sawa. Sawa sawa.
Ah, karibu tena.
Asante sana mama.
Huyo ndo bwana harusi eh?
Ndio akaja kwenye harusi yetu eh.
Ah, ndio mtarajiwa.
Ehe, ndo huyu. Na
Nashukuru sana kwa fahamu.
Ah.
Sasa.
nategemea ndoa yetu ifungwe hapa hapa. Kwa hivyo mlengwa tushamuona. Kwa hivyo tungoje siku tusherekee harusi
Ndio.
Ndio.
kwa shangwe.
Ah, sawa sawa.
Sawa.
Kwa hivyo mshirikiano mwema, hapatoharibika kitu. Hivi baba, usione tabu kwa labda tumekusanyika hapa.
Naam.
Hapa tushabishana kwa sana. Mpaka ikafika hatua nikutoe waje kukuona. Maana sisi sote maamuma hatuko mbele wala nyuma, maana hatukusoma, maana hawa hakusoma na mimi sikusoma.
Ndio.
Ishakuwa elimu yetu hii moja. Hivi baba, na swali hili moja nikuuliza. Kipofu na kiziwi, nani mwenye afadhali?
Kipofu na kiziwi.
Yupi mwenye ubora? Angalau utatusaidia, maana wewe ndo msomi.
Mama bwana, mna maana gani?
Masiku zao tushabishana sana hapa. Ndio maana hili swala bora nikuulize wewe utoke uwazi.
Kwa mimi ninavyodhani, kipofu na kiziwi hata mtoto anacheka. Mimi ninavyoona kipofu na kiziwi, mimi naona afadhali ya kiziwi. Kiziwi anaweza hata kuelekezwa kwa ishara, kaona anaitwa, anafanyaje, lakini kipofu ndio haoni kinachoendelea tena.
Kwa hiyo unasema bora kiziwi.
Bora kiziwi, bora ukose masikio upate macho.
Sawa. Inabidi unawasupport hawa mama zako sasa.
Huyu mpishi.
Nasikia.
Wamenishinda. Maana tulibishana sana hapa.
Afadhali ya kiziwi kwa kweli.
Wewe umetuelewesha, tumeelewa.
Haya basi nenda.
Haya, asante.
Mmenishinda wenzangu. Maana mshaungana na yeye sasa.
Nipo ndani mama.
Si tumekwambia?
Ameshika hata kuona haoni.
Hamna kitu.
Yuko mpumbumbu pale alipo.
Hana.
Mle hamna kitu. Mimi nilimwona zamani yule.
Hamna kitu. Maana nimeshampima na nishamuuliza lile swala.
Sasa.
Nimeamini ama kweli hana kitu.
Mama.
Be mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Samahani mama kwa usumbufu.
Aka bila samahani.
Nilikuwa na jambo moja ambalo nilitamani kuambie, lakini wasiwasi wangu ni kwamba sijui utachukuliaje.
Baba hujaniambia. Unaambie kisha tena ndipo nijue vipi nikujibu.
Sawa.
Na usiponiambia mimi ukamwambie nani? Niambie tu.
Sawa mama. Jambo lenyewe ni kuhusu huyu mke wangu.
Kafanya nini tena eh?
Mama, mke wangu ana tatizo la usingizi, yani analala usiku, anasinzia moja kwa moja. Mtoto analia, unavyosikia mtoto anasumbua, yani yeye hajui hata mtoto kama amelia usiku. Nakosa raha kabisa mama.
Babangu, tatizo hilo analo toka ngali bado mdogo. Maana alikuwa anampa vichwa vya pono. Na vichwa vya pono vinalaza. Akilala basi utadhani kama kafa. Kumbe tabia ile angali nayo mpaka leo. Hilo lisikushangaze. Hilo la kawaida ameshalizoea. Wala sioni mageni te.
Maana ilikuwa inanipa wasiwasi sana.
Aka.
Wakati mwingine yani akilala namtikisa usiku kimya. Nasema mke wangu kafa nini? Nahangaika na mtoto usiku kucha mwenyewe.
Baba hilo lisikushangaze. Kumbe tabia ile kakulia vile vile, vile vile mpaka kawa mkubwa. Kwa hivyo mimi naona la kawaida, na wewe lichukulie tu baba hilo la kawaida.
Sawa mama.
Kazoea tu tabia yake ile ile, hajaacha.
Ndio hilo hilo mama.
Haya. Kwa hivyo nashukuru baada ya kunielezea hilo swala.
Haya sawa mama. Haya asante.
Haya haya. Baba, lakini nikwambie. Hebu na kazi yangu kanifanyia, kanchimbie shimo.
Sawa. Shimo.
Liwe na marefu na mapana. Maana umo ndani nataka lete taka.
Hamna shida mama.
Haya.
Mimi ndo haya.
Paulo liko pale. Weka nchimbie tu.
Sawa.
Haya.
Mimi ndo mwanao wa pekee tena.
Aka, si furaha iliyoje hiyo.
Sawa.
Haya haya.
Leo jo bebe naongea na mama mkwe. Ishakuwa baba tena. Shimo tu unanipa mtihani huu. Nachimba shimo mpaka Raumu.
He, wa vipi?
Vipi kuhusu nini?
Nani anachimba kaburi kubwa na kati la mtoto?